Ambapo tunaambia mahakama nchini inatarajia kuzindua mpango mkakati wa miaka 5 wa kimahakama pamoja na mradi wa maboresho wa huduma za utoaji haki ambao utakuwa dira ya mahakama hiyo katika utendaji kazi, ikiwemo uharakishwaji wa mashauri sambamba na kuongeza imani ya mahakama kwa wananchi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Jaji Mkuu Othman Chande amesema lengo la mahakama kuboresha huduma za utoaji haki mahakamani ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata fursa sawa ya upatikanaji haki ikilinganishwa na idadi chache ya wananchi iliyopo. Jaji Othman Chande pia amesema mpango mkakati huo wa miaka 5 uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 238 unatarajiwa kubadilisha mifumo ya uzalishaji kazi ndani ya mahakama kutoka mifumo ya kizamani na kutumia mifumo mipya itakayoendeshwa kwa teknolojia za kisasa na kusaidia kwa haraka na urahisi uendeshwaji mashauri pamoja na kupunguza mianya ya rushwa.
Hii mambo ya teknolojia ni muhimu sana. Tumeanza kidogo Mahakama Kuu kitengo cha biashara pale, ukenda unaweza kujua shauri lako linasikilizwa na jaji gani wapi. Ukiangalia skrini ile utaona pale na unaweza kupata taarifa, lakini bado hakuna uwezo wa kutumia mtandao kufungua shauri. Nchi nyingine zinafanya hapo hivyo.
Uzinduzi huo wa mpango mkakati wa miaka 5 wa mahakama na miradi ya maboresho unatarajiwa kuzinduliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa tarehe 21 siku ya Jumatano Kibaha mkoani Pwani. Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.